Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Leo ni siku ya Ijumaa tarehe 21 mwezi wa pili. Kesho ni siku ya Jumamosi tarehe 22 mwezi wa pili, na kesho kutwa ni siku ya tarehe 23 ndio siku ya tukio letu. Tunawatangazia wananchi kwa ujumla wake mashindano ya kimataifa ya Qur'ani tukufu na tuzo za kimataifa za Qur'ani tukufu zitakazofanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa katika siku ya Jumapili hii tulioitangaza tarehe 23 mwezi huu wetu huu wa pili. Tunawaomba Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu tushirikiane katika tukio hili, tukio linalolenga kuhamasisha jamii kushikamana na Qur'ani ili maadili mema yaweze kupatikana, tukio ambalo linaloweza likaleta faida nyingi sana ya kimalezi kwa vijana wetu wanaokuja. Hafla yetu au musabaka wetu safari hii una mambo mengi sana. Miongoni mwa jambo kubwa ni kumpata kiongozi wa Waislamu duniani, Imamu Sheikh Abdallah Buaijan, imamu wa kutoka katika Masjidi Nabawi Sharif. Tunaye na tutakuwa naye siku hiyo, kama mlivyomuona amefika leo hii hapa, na muda mchache huu ataenda kuswali salatul Jumaa katika msikiti wa Muhammad Sadis pale Bakwata. Tunaye imamu huyu amekuja maalum kwa ajili ya kuzishamirisha na kuzipa sura nzuri tuzo zetu hizi za mwaka huu insha Allahu Taala. Lakini tuzo zetu zimepambwa na faida nyingi ambazo watakazozipata wale watakaohudhuria katika mashindano haya. Yote nisiyamalize mimi, kuna wenzangu watakaochangia ili kuyaweka mambo vizuri.